Napenda kuanza kwa kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha anaweka mazingira wezeshi yatakayopelekea kufikia usawa wa kijinsia katika siasa hapa nchini kwetu Tanzania. Nasema hivi kwa sababu ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameunda kikosi kazi cha taifa ambacho kimepewa jukumu la kupokea maoni na kutoa ushauri juu ya hali halisi ya demokrasia ya vyama vya siasa hapa nchini. Na nakumbuka kati ya vitu ambavyo amekuwa akisisitiza kwa kikosi kazi hichi ni kuhakikisha kwamba wanaangalia pia kwa jicho la kipekee swala zima la usawa wa kijinsia kwenye siasa kuanzia kwenye vyama vya siasa vyenyewe. Nami nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan umuhimu wa kufanya hivi kwa sababu kwa mujibu wa ripoti za Tume ya Uchaguzi, kwa mujibu wa ripoti ya Tume ya Uchaguzi, kwa mujibu wa ripoti ya Uchaguzi Mkuu Tanzania ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, kati ya wagombea 11,933 waliogombea nafasi mbalimbali kuanzia uraisi, ubunge, udiwani katika mchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ni asilimia 7.5 tu ndio walikuwa wanawake, wakati idadi ya wanawake waliojiandikisha kupiga kura ni asilimia 53 ya wapiga kura wote. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, takwimu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi yani NEC zinaonyesha pia asilimia kubwa ya wanawake waliopitishwa na vyama vyao kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi huwa wana fursa kubwa zaidi ya kushinda. Kwa mfano, mwaka 1995 CCM ilikuwa na wagombea wanawake 7 kwenye majimbo na wanawake 7 wote walishinda. Mwaka 2000 wanawake wa CCM ambao waligombea kwenye majimbo walikuwa 13 na kati ya hao 12 walishinda. Mwaka 2015 kulikuwa na wagombea wanawake 19 na kati ya hao 17 walishinda. Mwaka 2010 kulikuwa na wagombea 24 na kati ya hao wagombea 19 walishinda. Mwaka 2015 kulikuwa na wagombea ubunge wanawake 18 na kati ya kulikuwa na wagombea 24 na kati ya hao 18 walishinda kwa upande wa CCM, na kwa upande wa Chadema kulikuwa kuna wagombea 13 na 6 walishinda. Hii inadhihirisha kuwa wanawake wana uwezo mkubwa sana wa kushinda kwenye chaguzi endapo watateuliwa. Hivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kufikia usawa wa kijinsia inawezekana kabisa endapo tutaweka mikakati thabiti ya kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza wazi kabisa kuwa binadamu wote ni sawa mbele ya sheria na kila mwananchi anayo haki ya kushiriki katika masuala ya umma yakiwemo uongozi wa taifa. Aidha, Mheshimiwa Spika, sheria ya vyama vya siasa mwaka 2092 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 imegusia umuhimu wa vyama vya siasa kuzingatia masuala ya usawa wa kijinsia wanapotunga na kutekeleza sera zao, wanapoteua wagombea kwa ajili ya uchaguzi na uchaguzi wa viongozi ndani ya vyama. Lakini pamoja na kwamba sheria za vyama vya siasa imeweka mazingira haya wezeshi, bado sheria hii bado matakwa haya yanakuwa ni magumu kutekelezeka kwa sababu yanamfanya msajili wa vyama vya siasa anakosa meno wa kuvilazimisha vyama vya siasa vitekeleze usawa wa kijinsia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ili tuweze kufikia dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwa na usawa wa kijinsia kwenye siasa, yapo mambo ya msingi ambayo lazima yafanyike. Kwa hiyo ningependa kuishauri serikali yafuatayo. Kwanza, sheria ya vyama vya siasa iweke takwa la kisheria kwamba kila chama cha siasa kwanza, sheria ya vyama vya siasa iwekwe takwa la kisheria kwamba kila chama cha siasa kiwe kina sera ya usawa wa kijinsia. Jambo la pili, kama ambavyo kwenye katiba na kama ambavyo kwenye sheria ya serikali za mitaa, pia kwenye vyama vya siasa viweke kiwango ambacho aidha kati ya asilimia fulani ya wagombea ambao watateuliwa na vyama vya siasa wawe wanawake. Lakini vile vile katika mapato ambayo vyama vya siasa wanapata kupitia ruzuku, vyama vya siasa viweze kutenga kiwango fulani cha fedha ambacho kitakwenda kuwainua na kuwajengea uwezo na kuwasaidia wagombea wanawake. Jambo lingine, Mheshimiwa Spika, ni katika sheria ya uchaguzi huwa kunatokea matendo mengi ya ukatili wa kijinsia wa aina mbalimbali ikiwemo ukatili wa kimtandao pamoja na matusi na kufedheheshwa wakati wa kipindi cha kampeni, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Kwa hiyo sheria ile pia ya uchaguzi iweke wazi adhabu ambazo zitatolewa Pale ambapo kutakuwa kuna udhalilishaji na ukatili wa kijinsia wa aina yoyote ile kwa wagombea wanawake. Mheshimiwa Spika,
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Neema Lugangira, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Neema Lugangira kwamba sheria ya uchaguzi inataka ujapofanyiwa makosa yoyote ya kimaadili upeleke kama ni kosa la jinai, kwa sababu udhalilishaji wa kijinsia ni kosa la kijinai, unatakiwa upeleke kwenye mfumo wa kijinai ambao kiuhalisia inaweza ikachukua mpaka uchaguzi unaisha bado kosa lile halijafikiwa hatima. Kwa hiyo nakubaliana naye kabisa kwamba sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi iseme clear kama kumetokea kosa la jinai, basi mtu aliyemfanyia mwenzie kosa la unyanyasaji wa kijinsia apewe adhabu kupitia kamati ya maadili ambayo inasimamia uchaguzi, na moja kati ya adhabu hizo ziwe strict, niwe ni mtu huyo kuenguliwa katika kugombea. Nakubaliana naye kabisa.
Mheshimiwa Neema Lugangira.
nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa kumalizia, naomba kusisitiza na kuishauri. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hiyo kwa mikono miwili.
Ngoja, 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 ngoja. Mheshimiwa Neema, mimi ndio naongoza kikao, usiwasikilize hao, wanakupoteza kwa sababu mimi sijakuuliza, kwa sababu yeye alichofanya hapo amechangia, hajakupa wewe taarifa. Mheshimiwa Neema Lugangira, malizia mchango wako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa kumalizia, napenda kusisitiza na kuishauri serikali kwamba ilete ile sheria ya vyama vya siasa na ifanyie maboresho ili msajili wa vyama vya siasa aweze kuwa na meno ya kuvisimamia vyama vya siasa vyenyewe kutekeleza na kuimarisha na kufikisha usawa wa kijinsia kwenye siasa. Hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanaweka angalau asilimia fulani ya wagombea katika nafasi zote za uchaguzi kuwa wanawake, lakini pia vyama vya siasa viwe vina sera ya usawa wa kijinsia, na vile vile katika sheria ya uchaguzi iweke wazi adhabu ambazo zitachukuliwa pale ambapo mgombea yoyote mwanamke, iwe katika mchakato wa kampeni, uchaguzi na hata baadaye anapofanyiwa aina yoyote ya ukatili wa kijinsia ikiwemo wa kimtandao, ni hatua gani zitachukuliwa. Baada ya kusema hayo, naunga mkono.